Okay. Hello. Diamond Platnumz, hello. Kama vile simpati jamani vizuri. Unanipata vizuri? Okay, loud and clear. Safi sana. Yes, tuko live na D hapa. Story kubwa tunamuongelea, lakini watu wanamfananisha sana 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 yeye na wewe, namna ya kuongea, namna ya kujibu maswali, namna ya kudeal na vitu vyovyote vya kumuumiza kichwa huko mitandaoni. Yaani kuna namna fulani hivi ambayo yuko nayo, watu wanakuona kama wewe ndani yake. Ni kweli ama ni kitu gani ambacho ulikiona kwa D ukasema okay, huyu kijana mimi ananifaa?
Kwanza kufananisha ni kawaida. Kumbuka hata wakati namtoa Harmonize pia alikuwa anasema hivyo hivyo, akasema na wasanii mbalimbali pia wanasemaga wanafanana na viongozi wao ambao wanawatambulisha. So pengine labda ule muda ambao unaspend nao pamoja kwenye kuwajenga, kwenye kuwashauri, kwenye nini, unajikuta mkikaa kwenye community moja, kuna namna ya maongezi au namna ya uongeaji inaweza mkajikuta na shabiana. Kwa mfano mtu akitoka hapa sasa hivi akienda kukaa Zanzibar, akikaa miezi mitatu tu akirudi, na yeye anataka kujifanya Mzanzibari, inatokea.
Ndio.
So ni kawaida tu, lakini siku zinavyoenda watu watasikia yeye kama yeye. Lakini kwa sisi ambao tuko Wasafi tunaona anaongea yeye kama yeye. Na kwa nini D Voice? Kwa sababu ya talent yake. Wakati wengine pengine naweza kusema labda kwa sababu ya kila mtu anamuona tofauti, ila muono wangu mimi Mungu amenisaidia kuona talent sana. Nikimwona mtu najua huyu ana talent sana, lakini akiongezea hiki na hiki atafika mbali zaidi. Sasa mimi nimeona kwenye Singeli, kuja kama mwanamuziki wa Singeli, namkuta akasema Singeli 100%. Nikamwambia ukiacha kufanya tu Singeli, lakini pia na Bongo Flava unaweza kufanya tena kwa ukubwa. So nikamchukua kwa sababu ya talent yake. Unajua kumuona msanii wa Singeli na kusema umchukue, maana yake umemwamini kweli kweli. Umeona, kwa sababu mara nyingi muziki wao unaweza kusema wanafanya ni tofauti na Bongo Flava. Kwa hiyo mimi niliona kama anaweza kufanya Singeli na Bongo Flava, kwa namna niliona talent yake kweli, ana talent ya ziada. Nikamchukua nikamwambia anza pia kufanya na Bongo Flava. Akafanya Bongo Flava, hajaniangusha. Amefanya nyimbo kama hiyo Bambam, amefanya nyimbo so na Zuchu, amefanya sasa hivi Umaskini Mbaya, hiyo umenifunza.
Yeah.
Amefanya nyimbo ile na Mbosso, amefanya nyimbo na Lavalava, nyimbo tofauti tofauti za Singeli, na Singeli zake pia zimewekwa. Ina maana talent yake na yeye kuwa versatile. Nikimuona naona kabisa ni mtu ambaye ukiangalia prediction yake kama mwanamuziki unamwona hatakuwa anaenda mbali sana, kwa sababu anaweza kufanya mambo mbalimbali. Ni ngumu sana kwa mwanamuziki kuwa anafanya hivyo, kwa sababu wanamuziki wengi mtu anaimba design moja tu, yani mtu abadiliki, na ndio nakuta wasanii wengi akiimba kidogo anachokwa hapo hapo. Sasa kama Wasafi tunapendaga mtu ambaye anaweza akaimba tena akabadilika, kwa sababu watu wakikusikia wanaimba design moja hata wakupende vipi wanakuchoka. Sasa yeye ana uwezo wa kuimba kwenye namna tofauti tofauti, na aliniprove wrong pale nilipomwambia kwamba hebu fanya muziki wa tofauti tofauti. Akaanza kunitumia muziki wa tofauti tofauti, na kumconvince msanii akubali kuingia katika nyimbo yako, ina maana avutiwe kwelikweli.
Yeah.
So the fact kwamba yeye ndo msanii kwanza pia wa kwanza Wasafi kutambulishwa akiwa ameshirikisha karibu lebo nzima, ina maana kutuconvince mtu aingie katika nyimbo yake, ina maana yani mtu alimpenda kwanza tukamwamini kwelikweli. So ana talent kubwa na watu waendelee kumsupport kwa ukubwa. Na kingine D Voice sisi kumchukua pale, kingine ni kushika au kusupport talent mbalimbali za kwenye Singeli pia.
Yeah.
Yeye uwepo wake hapo Wasafi ni kama anawakilisha watu wengine wa Singeli, kwa sababu ikipigwa nyimbo ya Singeli, akifanya Singeli na sisi tukipushi, maana yake na sisi tunaongeza kwenye namna moja nyingine kupromote muziki wa Singeli. Kwa hiyo riziki kwenye muziki wa Singeli inafunguka zaidi pia, industry ya Singeli inakuwa inaheshimika zaidi, inafungua mianya mbalimbali ya kibiashara kwenye Singeli.
Oh yeah.
Na moja ya kitu ambacho nakipenda kutoka kwake, anawaheshimu wasanii wenzie wa Singeli. Nilipokutana naye nikawa namsikiliza akiongelea wasanii wenzie tofauti tofauti, nikamwambia wale kaka zako watafanyaje, mshatangulia, wameanza kufanya muziki. Kwa hiyo kibinadamu inawezekana ukaenda Wavuka labda ukafanikiwa pengine kuliko wao, ni lazima uendelee kuwaheshimu, lazima uendelee kuona kama kaka zako. Na adabu hii amwandikia watu wengi nyimbo wa Singeli, nyimbo nyingi hiti za Singeli D Voice ameziandika, lakini sijawahi kuja kwake Wasafi nikaona kama labda hao aliowaandikia kuwatengenezea mazingira ya dharau au nini. So talent yake, discipline yake, nikimuona naona yani, naona ana vingi vya kuofa, hata pengine watu hawajazisikia bado, kwa sababu hata kutengeneza albamu yake ilikuwa ngumu, ilikuwa executive kuchagua nyimbo kazi, kwa sababu nyimbo ziko nyingi sana.
Kingine ambacho ningependa kufahamu kuhusiana na tabia binafsi. Vijana wengi tunapata shida kutokana na tabia binafsi. Kuna mambo ambayo huenda tukawa tuna vipaji, lakini kuna vitu ambavyo vinatuzuia sisi kufanikiwa kwa vile vipaji vyetu ambavyo tuko navyo. D Voice alipata nafasi ya kuonana nawe akatulia muda fulani, ule utayari wake, utulivu wake na namna ambavyo alikuja kureact baada sasa kuambiwa okay, hebu tufanye hivi, nimekuona hivi, ilikuwa vipi? Au unaweza kumuongelea vipi?
D Voice kwanza nilimfahamu kupitia video clip alinitumia Zuchu, alikuwa anafanya nyimbo studio.
Yeah.
Hauwezi kuamini, kupitia clip hiyo tu nikamwambia Zuchu, huyu ana talent, nataka nimsign. Na mimi kumsign mtu inabidi yani nijue ipitie process sana, lakini kwa kumuona tu kwenye clip niliona huyu ana kipaji, anavyoandika, anavyotuma. Hii clip ambayo sasa hivi inazunguka TikTok usiku, lala lila la kwako kabla kulala kwangu. Alivyosikia maneno yake anavyoandika, yani naona huyu ana talent. Baada ya hapo nikakutana naye tena, tulikuwa kwenye tour ya tamasha moja hivi. Alipokutana naye tulikuwa kwenye after party kwenye chumba, tuko wasanii mbalimbali, akawa anaimba nyimbo tofauti tofauti, naona kabisa talent yake. Nikamwambia ukifika Dar es Salaam nitafute. Basi ikafika process mpaka kumtafuta, tukakaa chini kamsikiliza. Yani sasa unamwangalia vitu vyake vingi ambavyo unaona kabisa yani huyu ana mbali na talent, lakini ana discipline pia. Unajua?
Yeah.
Na kwa wasanii tu niwaambie, unajua sasa hivi muziki sio tu kuimba, sio mtu kuwa na talent. Muziki ushakuwa ni biashara. Kwa hiyo ina involve sio tu wewe kuimba au kuandika, ina involve fedha, fedha nyingi. Sasa lazima kuwe na subira. Yaani mnapanga mpango, ni kama biashara. Ni kama unataka kufungua kampuni, ni kama unataka kufungua biashara ya kufanya shughuli yoyote tu ile, lazima upangie strategy zake, utengeneze projection zake, unapataje fedha, income yake na matumizi yake, yani lazima utengeneze. Alafu baada hapo mnaenda mnacho. So amekuwa mvumilivu pia, ijapokuwa ndo msanii ambaye amekaa muda mfupi Wasafi na kutambulishwa, lakini muda wake wote huo amekuwa na subira, amekuwa na adabu. Ukimwambia fanya hivi anafanya, japo huwezi kumjaji msanii sana mwanzo adabu zao, kwa sababu akishashika hela ndo utajua adabu zao.
Ndio.
Msanii hapo mwanzo mwanzo bana D Voice hapo, nadhani nikasema nikampamba bana free sana na adabu. Akishaanza kushika mamilioni
Ndio.
hapo zero discipline zao utajua kwa kweli. Lakini so far naona yuko vizuri, na pengine kwa sababu amesoma sana dini, huyu amesoma sana dini, ana masafu nzima kwenye kichwa juzu 30. So pengine labda dini aliyosoma sana pia nayo nimsaidie, lakini namuona discipline sana.
Safi. Katika maongezi ambayo umekuwa ukiongea naye, naamini umekuwa ukiongea naye mara kwa mara, ni kitu gani ambacho unamkazania kuhusiana na hii game ya muziki?
Kitu kikubwa anachomwambia kwamba muziki ukishaingia ni vita milele. Nikimaanisha vita haimaanishi mapambano, lakini ni mbio za milele. Yaani ni kwamba either uache muziki, kama uache basi kaa ukijua kwamba miaka yote utashirikiana na watu, utazungumza na watu, so ishi na watu vizuri, usitake matatizo ya ulazima. Mtu kama akilazimisha tatizo na wewe muache.
Yeah.
Namwambia ukiangalia mimi mitandaoni wapi, watu wanaweza kuwa wananiongelea sana. Mtu mwingine simjui, anaweza akaibuka tu na kitu akazusha, akaongea uongo, mtu akatukana, wakafanya nini. Naambia mimi nawaacha, lakini wengine na uwezo wa kuwasuu, kuwapiga baruza deformation na kufanya, lakini waache, ndio ushakuwa celebrity, usichukulie vitu personal.
Ndio. Yeah.
Nikamwambia mimi nikiamua sasa kuwafunga watu nitafunga watu wangapi?
Kwa piga watu baloni tutapiga watu wangapi? Ndio maana celebrity, sio sichukue vitu personal. Wakati mwingine mtu anazungumza tu kwa sababu anatamani umtazame au attention. Wakati mwingine mtu anazungumza anatamani dunia imtazame au imsikilize. So kwa cha muhimu, kuna comment zingine zinakuwa nzuri, zingine zinakuwa mbaya. Mtu anaweza akakwambia kitu ukakiona kama kibaya, lakini kumbe ana ushauri mzuri ndani yake. Chukua, fanyia kazi. Lazima ufanye kazi kwa bidii, maendeleo yanakuja na kufanya kazi kwa bidii, kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Lazima uwe creative, uje kwenye namna yako. Ambaye msanii ukiona haujadiliwi, msanii lazima uwe unatengeneza controversy. Lazima uwe na kundi la watu wanakupinga, kundi la watu wanakukubali.
Kabisa.
Hapo ndo unakuwa msanii, kwa sababu hapo ndo brand zote zinakutazama. Lakini msanii ukiwa tu wewe, watu wote wanakuchukia, au wewe watu wote wanakupenda, sasa huwezi kufanikiwa kwa sababu unakuwa uzungumzwi. Lazima uzue mijadala. Ukizua mijadala unatengeneza fedha. Yeah.
Basi safi. Mr. CEO, asante sana kwa muda wako. Mihuri imepigwa, D Voice amepata baraka zako, baraka za WCB. Naamini hiyo safari yake ambayo anataka kufika basi atafika kwa sababu macho yote yanamwangalia yeye, si ndivyo?
Mwenyezi Mungu ambariki inshallah, na sisi tuko nyuma yake, tunajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha tunampush atimize ndoto zake. Na kuna siku moja nilikaa na mama yake nikazungumza naye, nikamwambia msaidie sana mwanao pia kumfanyia mentorship, nikamwambia sasa hivi hapa hajatoboa, marafiki waone wanakimbia.
Yeah.
Akishaanza kutoboa ile vizuri sasa marafiki wanakuwa wengi, ushauri wanakuwa, yani wanakuwa washauri wengi, kila mtu miruzi inakuwa mingi.
Yeah.
Sasa wengine wanaweza kumtoa kwenye reli, kwenye direction, lakini mwanao ana kipaji, afu bado mdogo, ana miaka 19 sio miaka 20, mdogo sana. Kwa Mungu ambariki na watu waendelee kumsupport. Mapokezi yake mazuri sana sana, namba zake kwenye platform tofauti tofauti kubwa, reception yake kwenye shows, kwa sababu ametoka lakini ameanza kuwa na shows mbalimbali ambazo watu wanampokea vizuri, so production yake ni nzuri sana. Mwenyezi Mungu ambariki, afike mbali kesho na kesho kutwa na yeye awe msanii mkubwa ndani na nje ya nchi. Mungu ambariki naye aje kuwa na record label yake na makampuni na business tofauti tofauti, awasaidie vijana wengine mbalimbali naye.
Basi sawa, tunashukuru sana kwa time yako Diamond Platnumz.
Asante sana, shukuru.
Oh yeah. D, umeona sasa mihuri imepigwa, sisi tunaondoka. Safi sana.
Asante sana.
Hakutakuwa kuna mwangusho wote, kwa sababu kuna mtu ka comment hapa kaandika akisema kwamba D Voice sasa hivi anaisifia sana WCB, lakini akitoka atakuwa ni wa kwanza kuongea maneno ya chuki yale ambayo ulisema mwanzo. Kwa hiyo hatutarajii wala hatufikiri.
Kauli mbiu ile ile. Kauli mbiu ile ile.
Inasemaje kwa mbi?
Alipo bosi tupo.
Na sisi tupo. Basi sawa bwana, sisi tunamaliza, tumemaliza na D Voice. Yes. Swahili inapatikana vipi? Hebu waambie watu kidogo. Swahili hii inapatikana vipi?
Swahili Kid ipo katika.